Hello people of God. Ni matumaini yangu mko salama na mnaendelea vizuri. Sauti hii ni ya mtumishi wa Mungu anaitwa Nabii Hanbi, na huu ni wakati mzuri wa kipindi chetu kizuri kabisa cha Mungu wa Leo Leo kinachoruka kila siku Jumatatu, Jumatano pamoja na Ijumaa kwenye channel moja ya YouTube inaitwa Tarime Digital. Utanipata pia kwenye mitandao yangu ya kijamii ambapo utanipata kwa jina hilo hilo Hanbi, mtandao wa TikTok pamoja na mtandao wa Instagram. Yes. Leo nataka kukupa stori moja hivi ya mfalme mmoja hivi ambaye mke wake alikuwa anaitwa Vashti. Yes, kuna wengine mtakuwa mnafahamu stori hiyo. Stori hii bwana ina mambo mazuri, ina mambo mazuri sana. Vashti alikuwa ni mke wa mfalme, lakini kuna siku alimkosea mfalme. Mfalme akaamua kumpa adhabu ya kutokuwa malikia. Yeah, mfalme alifurahi kwa amefanya sherehe yake, akaita marafiki zake, wafalme wenzake na watu waliokuwa chini yake. Yaani ni kama rais amefurahi, afu anawaita wabunge, mawaziri na watu wengine wengine huko ambako yeye alitamani wahudhurie hiyo sherehe yake. Akatamani waje kumuona mke wake vile alivyopendeza. Wamuone mke wake alivyo mzuri. Akaagiza watu wakamwite mke wake, lakini mke wake akakaidi. Ikaonekana hiyo ni tabia mbaya, na kama mke wa rais anafanya vitu kama hivyo, mke ambaye wanawake wote wa nchi hiyo ingetakiwa waige tabia zake, basi itaonekana kuwa wanaume wanadharaulika. Kama rais amedharaulika kwa mke wake, hiyo itakuwa tabia mbaya sana kwa wanawake wengine, kwa waume zao. Ikaonekana ili wakomeshe hilo, inatakiwa waondolewe nafasi yake ya kuwa malikia. Sasa lazima mfalme awe na malikia. Wale watu ambao walikuwa wanafanya kazi karibu na mfalme wakamshauri kwamba inatakiwa tufanye kitu kimoja, tuitishe mashindano kama wanavyofanya mashindano ya umisi, watoto wazuri, mabikra waweze kuitwa wakae. Tena ilikuwa kwa desturi yao wanakaa mwaka mzima, miezi 12 ya? Yaani wale watoto wazuri wanaoga tu, wanapakwa mafuta fulani hivi ambayo watakawafanya wao wazuri zaidi, wawe wang'ae, perfume fulani, mavazi yanayotakiwa. Na inakuwa kila siku asubuhi na jioni mtu mmoja anaenda anapita pale kwa mfalme, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Lakini kulikuwa na mtoto mmoja hivi, mtoto yatima anaitwa Esther, akawa ameingia kwenye mashindano, akapata zali la kuwa malikia. Ilikuwaje? Huwezi kupata zali tu la kuwa malikia kama hakuna kibali kutoka kwa Mungu aliye juu. Huwezi kupata mauzo kwenye duka lako kama hauna kibali cha kuwa na wateja ambao Mungu ameruhusu wapate. Huwezi kupata kibali katikati ya wasichana wazuri, katikati ya wanawake ukapata ndoa nzuri. Huwezi kupata kibali ukachaguliwa kuwa mume mwema na mwanamke mmoja mzuri. Huwezi kupata kibali kazini kwako na ukapandishwa cheo. Wengi wanatafuta vyeo, wengi wanatamani kuwa promoted kwenye kazi zao. Kuna watu wamefanya kazi za utumishi miaka 10, miaka 15, hakuwahi kupandishwa cheo, mshahara wake ni ule ule. Na wengine wamezeeka na kustaafu kwa cheo kile kile na mshahara ule ule. Lakini kuna mtu ameanza kazi tu, ana miaka 2, mwaka mmoja, amepandishwa cheo. Hicho ni kibali. Unatakiwa kuwa na kibali cha kukupa matokeo kwenye maisha yako. Esther 2:15 inasema hivi: hata ilipowadia zamu ya Esther binti Abigail, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtoa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile alivyoagizwa na Hegai, msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyo Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Imagine, alipata kibali machoni pa wote waliomuona. Lakini kitabu hicho hicho cha Esther 2 mstari wa 17 inasema hivi: mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti.
Nyota yako ikang'ae kama ya Esther. Walikuwepo wadada wazuri, Biblia inaongea wazi, walikuwa ni warembo, mabikira, wazuri wa uso. Yes, hata Vashti inasema Vashti alikuwa ni mzuri wa uso. That's why mfalme akatamani watu wake wamuone vile mke wake alivyo, ni alikaidi tu kutii kauli ya mume wake. Lakini ghafla kibali kiliondoka ndani yake na nafasi yake ikawa imechukuliwa na Esther. Esther alipata kibali kwa kila aliyemuona, Biblia inazungumza hivyo. Na hata aliposogea pia kwa mfalme, mfalme akachanganyikiwa, akapata kibali cha kuwa mke wa mfalme, akapata kibali cha kuwa malkia, akachukua nafasi ya Vashti. Nyota yako ikang'ae kwenye biashara yako, nyota yako ikang'ae kwenye ndoa yako, mume wako asikuone kinyago. Kuna watu nyota zao zimefifia, watu wamechukua nafasi zao. Uko kwenye ndoa lakini unateseka. Anayefurahia ndoa yako, anayemfurahia mume wako, anayepata faida na mume wako ni wanawake wengine wa nje. Mungu akakupe nafasi yako, akakurudishie nafasi yako, ukawe Esther kwa mume wako katika jina la Yesu Kristo. Pokea kibali kwenye biashara yako, pokea kibali kazini kwako, pokea kibali kwenye mahusiano yako, pokea kibali kwenye ndoa yako. Mungu akakufanye wa kwanza, nyota yako ikang'ae kuliko nyota za wengine katika jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom, tukutane kwenye kipindi kingine. Mimi ni Nabii Hanbi. Mungu anawapenda sana. Kwa maombi nipigie namba hii hapa 0744474208, 0744474208. Shalom, shalom.